Kama unataka kujua mwanaume yuko interested na wewe, anataka uwepo kwenye maisha yake, yani utaona kwa vitendo. The first time mwanaume hachukui muda kujua kwamba huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ninamhitaji kwenye maisha yangu. Hata lisaa limoja halizidi. The moment amekuona, the moment amekuongelesha, amesha decide kichwani kwake amekuweka kwenye kundi gani. Kwa hiyo usiwe confused, mwanaume ananipenda au anipendi, mbona simuelewi? Yani ukiona kama haumuelewi mwanaume, hilo ni jibu tosha kwamba he's not interested. Ni watu ambao wako very very simple. Atafanya effort kuonana na wewe ana kwa ana, atafanya effort kutatua matatizo yako, kufanya maisha yako yawe marahisi, atahakikisha unamuona kama ni a hero, kama ni mtu ambaye unaweza kumtegemea, kukulinda, kukufanya ujisikie uko sehemu salama. Yani hata kama hana muscles, hana misuli, utaona kabisa anavyojitutumua kukuonyesha kwamba ana misuli na anaweza kukulinda, anaweza kuprovide. Usimuone kana kwamba hana pesa. Wanaume wanaogopa kuonekana kwamba hawana pesa kwa wanawake wanaowataka. Sasa wewe imagine huyo mwanaume ambaye anakuja kwako anakuomba pesa, "Mam, tunaomba nikopeshe 50,000 hapo, sijui kitu gani." No, huyo ni mtu ambaye anakutumia wewe kama daraja. Wanaume ni waoga sana kusema hata hawana, yani hata kuonekana hana anaogopa, kwa sababu yuko na mwanamke ambaye anamtaka, mwanamke wa ndoto zake. Yani atafanya effort kibao yule mwanamke amwamini, yule mwanamke ampe chance. Wewe ukiwa confused kama huyu mwanaume hajakutext, sijui ni wiki nzima hatujawasiliana, sijui hajasema, alisema atafanya hichi, hajafanya, sijui kitu gani, unaanza kuwa confused. Mwenzio anatumia hiyo strategy kwa kufanya wewe uwe attached, kwa sababu anajua hujatambua thamani yako, hujajua wewe ni nani. Unasikiliza maneno badala ya kuangalia vitendo. Sikiliza Ulimwengu Feminine Podcast kwenye all platforms: Spotify, Amazon, Apple Podcast, Audiomack. Ulimwengu Feminine iko available kwenye hizo platform zote. Endelea kujifunza, endelea kujua mbinu tofauti, endelea kujifunza kuhusu wewe na maisha yako wewe kama mwanamke feminine, ili usitumiwe, ili usiwe mfano wa nini maana ya depression kwenye hii dunia.